Shughuli katika bandari na sehemu nyinginezo ambazo zinahitaji huduma za mamlaka ya ukusanyaji ushuru zinatarajiwa kuzidi kuimarika baada ya mamlaka hiyo ya KRA kuwekeza zaidi katika vifaa vya kiteknolojia. Katika maadhimisho ya siku kuu ya kimataifa ya ulipaji ushuru, mkurugenzi mkuu kanda ya Pwani katika mamlaka ya kodi na ushuru KRA, Joseph Tonui, ameeleza kuwa Kenya ni mojawapo ya mataifa yaliyoafikia malengo yake ya ukusanyaji ushuru, huku akiweka wazi kuwa katika nusu mwaka uliopita kufikia mwezi Disemba mwaka jana, mamlaka hiyo imekusanya ushuru takriban bilioni 200.955, ikiwa ni ongezeko la asilimia 1 ikilinganishwa na matarajio yaliyowekwa kukusanya ushuru katika kanda ya Pwani ambayo yalikuwa bilioni 183.578 katika mwaka wa kifedha wa Julai mwaka 2020 hadi Disemba mwaka 2020.
And I think Mombasa Port is a strong law enforcement port. The issues of illicit trade has been fought very well. And I think we've been able to do extremely very well with the support of non-intrusive instruments like the scanners. We've been able to identify some of the goods which are high valued, and they were concealed in some of the containers. So we want to thank the collaborative effort that has been made in the past and which has given us a lot of success, even internationally, as a Port of Mombasa and KRA. KRA realigned the operations of Customs and Border Control Department to ensure business continuity by undertaking a number of cargo clearance procedures through online platforms. Ladies and gentlemen, the resilience and efforts by custom officers at the Port of Mombasa and in Southern region generally, their effort has been exemplified by the fact that they did very well for the last 6 months, collecting 200 billion against a target of 183 billion. So actually surpassing the target. To many of us who are in business, the expectation will have been worse. People did not expect us to do this good performance. But it is a collaborative effort. If the taxpayers did not import, we will not have collected any money. If our support from other agencies like KEBS, they have not worked together with us, we will not be able to achieve this. We have the police, we have the DCI for investigations, and to ensure that the fraudsters are kept away. It's about enhancing trade, enhancing better systems for clearance, exchange of information to ensure that we can be able to ensure that legitimate trade is only happening within our region, and generally to enhance trade and best practices in terms of also capacity building, and quite a lot we do together in customs, even systems. The systems are integrated. We have a whole system of RECs, and particularly for goods going on transit to other countries. And we are able to monitor the cargo as it transits across the roads to Uganda and Rwanda and everywhere.
Wakati huo huo, afisa mkuu wa masuala ya ushuru katika mipaka Swaleh Faraj amewapongeza maafisa wa KRA katika mipaka yote nchini kuonyesha utendakazi bora haswa katika kipindi hichi cha janga la COVID-19 licha ya hatari zilizokuwa zinawakodolea macho.
Today, in the day-to-day economic empowerment and flow of trade at the different countries in the world. As you are aware, we are mostly placed at the points of entries, be it a land border, be it the airports, the international airport, be it the seaports. And mainly the role of customs. Why do you need customs today? I think there are four key roles, maybe for the benefit of our colleagues, why customs plays a big role. Number one is international trade facilitation, the flow of goods between different jurisdictions, different countries, both coming into the country and flow of exports out of the country to the world, to the markets.
Number two is border security. We have a role to ensure that security of our borders, in liaison and in partnership with other key law enforcement agencies, is upheld and not compromised.
Maadhimisho hayo yamehudhuriwa na afisa mkuu wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru wa Sudan Kusini, Peter Ding Atak, na mwenzake kutoka taifa la Uganda, Victoria Luyan, ambao wote wameipongeza taifa la Kenya kwa ushirikiano wao katika masuala mazima ya shughuli zinazoendeshwa hasa katika bandari ya KPA katika kaunti ya Mombasa.
I'm very much happy to be here with you today in the Custom World Day. This is a very important day to the custom organization, and Kenya Revenue Authority already take a very lead in the oldest organization in terms of custom compared to other region. And South Sudan Revenue Authority become a part of the Port of Mombasa, and we appreciate so much the role played by Kenya Revenue Authority in terms of trade facilitation, as they mentioned, because especially South Sudan at the port, since we are using the port of Mombasa, and we become second largest transit country.
Just here to thank you. We thank you for the opportunity to celebrate World Customs Day with you. But most importantly, we want to thank KRA for the support that you have given us from the time when SET started in 2013. We have enjoyed a good partnership and we are grateful. We are really grateful for the support that you have given us. So I'm just here to say thank you. And about work, our systems are online for the agents. I think we've been interacting a lot online, and you can always get back to us where we have failures. But I just want to thank all of you. Thank you for the opportunity. Thank you for the support. KRA, thank you so much.
Tarehe 26 mwezi wa kwanza ndiyo tarehe ya kuweza kuadhimisha siku ya ukusanyaji ushuru kote ulimwenguni, ikiwa ni siku ambayo inaadhimishwa na zaidi ya mataifa 177. Hapa nchini Kenya, siku hino imeweza kuadhimishwa katika afisi za zile afisi za shirika ama mamlaka ya ukusanyaji ushuru katika kaunti ya Mombasa, ambapo masuala mengi yameweza kudokezwa, ikiwemo tu pongezi kuweza kutolewa kwa wale washikadau husika katika idara ama mamlaka hino ya ukusanyaji ushuru. Aidha, vile vile pia katika nusu mwaka uliopita kufikia mwezi wa Disemba, imeonekana kwamba licha ya zile changamoto za janga la COVID-19, ukusanyaji ushuru umeweza kukusanywa kadri ya vile makadirio yaliweza kuwekwa na kuweza kupita kwa asilimia kiasi katika makusanyo ama ukusanyo wa kodi na ushuru. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.